Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Bwana, ni jambo la moto kabisa tumelishuhudia kutoka kwake B Levo Bar. Baba Levo bwana amezungumza kitu kumhusu Zuchu ambacho kiukweli kimefanya watu wengi sana washangae. Kuna hii event ambayo inakuja hivi karibuni ambayo Baba Levo ndo ameiandaa kama kawaida, na hii sio mara ya kwanza, hii ni kama mara ya pili hivi au mara ya tatu Baba Levo anaandaa event za namna hii, na this time around Baba Levo bwana amekuja na event tena nyingine ambayo inahusiana na mambo ya ndoa na vitu vingine kama hivyo. So katika hii event ambayo ameiandaa Baba Levo amezungumza mambo mengi sana, amemshukuru sana Diamond Platnumz pia kwa sababu kutakuwepo na uwezekano wa Diamond kuwepo katika hiyo event, lakini ukiachana na uwezekano wa Diamond kuwepo, vile vile ni kwamba Baba Levo bwana amegusia kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye anamsupport sana katika event zote ambazo amekuwa akiziandaa kwa ujumla, na hiyo ni kitu cha kweli kabisa. Na by the way, support ambayo ameipata sasa hivi kwa Diamond Platnumz ni kwamba tukio hilo litarushwa kupitia televisheni ya Diamond, na hii issue alishaiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye mwenyewe Baba Levo aliposti kwenye ukurasa wake siku moja alikuwa na chat na Diamond DM, akamwambia kwamba baba nakutegemea kwenye event yangu, na Diamond akasema kwamba basi sema lingine, hilo limeisha. Kwa hiyo mpaka hapo ni kwamba Diamond alikuwa ameconfirm kwamba event ya Baba Levo itarushwa kupitia Wasafi moja kwa moja, na hicho unaelewa kabisa kwamba mpaka hapo hiyo ni swala la heri, kwa sababu wadhamini wakijitokeza basi moja kwa moja wakiweka matangazo pale pesa inatengenezwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo Baba Levo ameshukuru sana na amekuwa akimshukuru sana Diamond, lakini kama kawaida ni kwamba Baba Levo hawezi akawaacha watu hivi hivi, lazima awape kitu cha kukizungumzia. Na kweli amefanya hivyo kwa sababu Baba Levo amesema kwamba iwapo kutokana na msaada pamoja na connection zote ambazo anazipata kutoka kwa Diamond Platnumz, Baba Levo amesema kwamba siku ambayo Diamond Platnumz akifa yeye atalia kuliko Zuchu. Baba Levo anasema kwamba siku Diamond akifa yeye atalia kuliko hata Zuchu, ambapo Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Hiyo ni kutokana tu na support ambayo anapewa, maisha yake yamebadilika kutokana na kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz. So hiyo ni clip ambayo imesambaa sana leo huko mitandaoni baada ya Baba Levo kusikika akizungumza maneno kama hayo, kwa sababu haya maneno ni maneno ambayo huwaga yanamfanyaga Baba Levo anaingia katika mijadala mizito kweli, watu huwaga wanamsema vibaya, lakini Baba Levo kusema ule ukweli inavyoonekana ni kwamba hajali, yeye anasimama katika misingi ambayo mwenyewe amejiwekea ambayo inampa manufaa katika maisha yake. Kwa hiyo watu wanamsema kwamba Diamond namna gani vipi na nini, yeye huwa hajali, kwa sababu before alishawahi kuzungumza kwamba yeye angekuwa Zuchu angeishamzalia Diamond watoto watatu, kitu ambacho kilisababisha watu wamseme vibaya mno. Umeona, lakini wala hakujali, na this time around amedondosha tena dongo lingine kwamba iwapo Diamond akipoteza maisha basi yeye atalia kuliko hata mpenzi wake Diamond ambaye ni Zuchu.
Ana support. So support yake ni kubwa sana kwa Diamond. Ndio maana Diamond akifa mimi naona naweza kuchanganyikiwa. Naweza nikalia kuliko Zuchu, Zuchu atashangaa. Mbona unalia kunizidi? Lakini hiyo ni kwa sababu ni upendo nilionao kwa namna ambavyo amenifungulia njia alokuja.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Baba Levo. Amesema ukweli kabisa kwamba Diamond akifariki bwana, ikiwa ikitokea kama hivyo kwamba Diamond akafariki, yeye atalia sana mpaka atachanganyikiwa, hata Zuchu mwenyewe atashangaa, kwa sababu yeye Baba Levo anadai kwamba atalia kuliko hata Zuchu. Ni kitu ambacho watu wamechukulia kama kibonzo, lakini inavyoonekana ni kwamba Baba Levo anamaanisha anachokisema kutokana na anajua mwenyewe support ambayo ameipata kutoka kwa Diamond Platnumz. Na of course kila mtu nadhani anaona jinsi gani ambavyo maisha ya Baba Levo yalivyobadilika tokea zamani alipokuwa na tokea Diamond awepo katika maisha yake. So ni jambo ambalo linaeleweka. So hapa kuna page nyingi sana kiukweli, kama unavyoelewa kwamba mada kama hii lazima itaibua mjadala mzito mitandaoni, na of course kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na mazungumzo au maneno ambayo ameyasema Baba Levo kumuhusu Diamond Platnumz kama hivyo ulivyosikia. So hapa kuna page mojawapo hii hapo ameandika kwamba Diamond akifa nitalia sana kumzidi hata Zuchu. Wakaja hapa wakaelezea vizuri kabisa kwa urefu kwamba Baba Levo akiongea na waandishi wa habari amedai kwamba siku Diamond Platnumz akifa atalia sana kumzidi hata Zuchu kwa sababu ana upendo mkubwa sana kwa Diamond, pia support anayopewa ni kubwa sana. Umeona bwana? So hiyo ni peji mojawapo. Peji nyingine hii hapa na yenyewe pia wamekuja kuzungumzia the same thing kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Baba Levo by the way, ambapo hapa wenyewe pia Wamekuja hapa wakaandika kwamba wameandika the same thing kauli hiyo, alafu wakasema kwamba Diamond akifa mimi naweza leo nikachanganyikiwa, naweza nikalia kuliko hata Zuchu mwenyewe. Hata huyo Zuchu mwenyewe pia atashangaa inakuwaje ninalia kiasi hiki mimi kuliko yeye. Hii yote ni kutokana na alivyojitoa kwangu. Hayo ni maneno ya B Levo Ba, Baba Levo, kama yalivyosikika. So kuna mtu mwingine hapa naye pia ameandika kwamba nyie, kwa hiyo Baba Levo anajua uchungu wa Mwambino kuliko hata mpenzi wake Zuchu. Umeona bwana. So ngoja nikusomee comment sasa. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba comment zitakuwa ni za ajabu kweli kweli, kwa sababu wabongo bwana, maneno haya ya Baba Levo uaga kuna baadhi ya watu inaonekana kama vile uaga yanawakera. Kuna baadhi ya watu inaonekana kwamba uaga wanakerwa sana na maneno ambayo Baba Levo anayazungumzaga kumhusu Diamond, hususan maneno ya kishujaa kama haya. So hapa kuna mtu hapa anaitwa Stanford amesema kwamba bwana, kipimo chako cha upendo wako kwa Diamond ni pale akifa, watu wakupime kwa kilio. Wakikushindanisha wewe na Zuchu. What if ukatangulia wewe kufa, tukupime upendo wako kwa lipi? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, maiki ya Wasafi mbona ina mikwaruzo? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema kwamba bwana, mbona mapema mno kaka unazungumza maneno mazito kama hayo. Kwa mtu hapa anaitwa J Blossom underscore amesema kwamba kwa hiyo wewe Mungu umepanga naye kwamba aanze Diamond alafu wewe utafuata. Haya bwana, sawa kaka. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anadai kwamba Baba Levo kitu alichokizungumza ina maana kwamba yeye Mungu amepanga naye kwamba atatangulia Diamond, yeye aliye msibani alafu yeye atafuata. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja, huyu anaitwa Golden Boy TZ Junior ameandika kwamba kwa nini neno akifa limekuwa likijirudia sana kwenye interview zako? Umejiuliza vipi kwamba ukianza wewe kufa? Fanyeni maisha, mwache kuwazania wenzenu kwenye swala la vifo kila siku, sio poa. Kuna mtu ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa maneno ambayo ameyazungumza Baba Levo, na hivyo ndivyo baadhi ya watu walivyopokea ujumbe huo kuhusiana na kitu ambacho Baba Levo amekisema kuhusu iwapo kama au ameexpress jinsi gani ambavyo anavyojisikia kumuhusu Diamond Platnumz. So it is what it is. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section moja kwa moja, na sisi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile kitu cha msingi zaidi, kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe. Hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. So subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.